Kinakaa. Kwa hiyo malezi yako ndiyo yanaharibu watoto. Leo mnajifanya ya kwamba watoto mnawapeleka boarding kuanzia nasari mpaka chuo kikuu, yuko kule boarding, ndio una hela sawa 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 sawa, unazaa bonge la jambazi na digrii yake, bonge la kahaba. Hatuwaoni kule, kwani sisi tupo huko? Barikiwe sana Mungu, nimekaa sana sehemu nyingi, nimegundua kinachoendelea. Dunia imeoza hii. Elimu yako bila Yesu ni bure. Kazi yako bila Yesu ni bure. Maisha yako bila Yesu yanaliwa na mchwa. Hakuna mahali pa kujishikisha. Kuna siku utakuwa mwenyewe usiku hauna. Kuna mtu mmoja alikuwa anaambiwa kwa habari za Yesu sana, dada mmoja mzuri kabisa. Bwana Mungu naye anajua kuumba watu, si unaelewa eh? Yaani kuna watu kabisa ni wazuri wazuri, Bwana ameumba, lakini uzuri wako usikie hata kama ni mzuri kiasi gani, isifike wakati ukaota mapembe. Hiyo ni udongo tu umefinyangwa finyangwa ukawekwa hivi, ameweka tu kwa muda. Huo ni udongo, usikupe kiburi, utavimba hapa, hakuna mtu wa kukusogelea, maana amefika wakati ume expire mwenyewe, ameondoka, ameacha udongo. Hiyo ndio siku ambayo naisema hapa. Akaringa sana, akamwangalia mtumishi juu mpaka chini, anamwangalia upside down, juu chini, afu akatema mate kasema, wewe umechanganyikiwa, yaani mimi niokoke nimekosa nini? Ujana wangu huu wote niokoke mimi, dunia raha zote hizi nimwachie nani? Akaambiwa sawa dada, barikiwa na Bwana. Kafika wakati anakula maisha, anakula maisha, anacheza na dunia. Sikiliza, hii dunia shetani alivyoweka, kuna mazingira ambayo anakugeuza kama kuku. Kuku unapotaka kumchinja upate shida, kama anakimbia sana, dawa yake ni moja tu, unatupa punje ya mahindi moja, ya pili anasogea, ya tatu akisogea karibu na mlango unapushi mlango, chinja kisu, kwisha. Ndivyo shetani anavyofanya. Dhambi, sikia, dhambi ina tamu kinywani, lakini mwisho wake ni mauti. Utafurahi leo dakika moja ukiwa kwenye zinaa, utafurahi leo dakika moja ukifanya uasherati, utaona raha, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni mauti. Hauwezi ukaelewa leo, maana unafurahia mambo hayo. Sikiliza nikwambie.